Aha, natumai kila mtu yuko salama mahali alipo, ni mzima, yani hamjamboni tena. Happy Valentine. Valentine imewapelekaje huko? Mmeachwa ama bado mko kwenye mapenzi? Kwangu ilikuwa kwa salama, ilikuwa kupoa mzima, though niko busy busy kiasi kama hali za kazi huko tuliko, lakini nashukuru kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nilikuwa niko mpoa. Sasa basi, nataka niongee na kina mama wenye ambao mko kwenye ndoa ama mko kwenye harakati za kutaka kuolewa, na mipango ya kando kule nje, ile mipango ya kando yenye inawapeleka mabwana zenu mbio, kwa sababu wanaume nao wanasemanga hawataki kutulia na mtu mmoja kwa sababu hawatosheki. Kuna wanaume ambao huwa hawatosheki na mwanamke mmoja, wamezoea kuingia hapa kugusa pale, kuonja pale, yani wanataka kuonja testi zote za dunia, ambao ni kawaida yao, hatuwezi kwa control. Tayari walishazaliwa na huyo, hiyo ni spirit iko katika maisha yao, iko katika miili yao, hawezi kugeuka hata ukifanya nini. Mwanamke usiwahi kulilia mwanamume kwa sababu amekuacha. Be strong enough. Mwanamke usiwahi kujinyonga kwa sababu mwanamume ameamua kukuacha. Mwanamke usiwahi kuenda kukuwa na stress kwa sababu mwanamume amekuacha, especially pengine amekuacha na watoto. Usiende kujitia kitanzi ama ukaenda kwa watoto kwa sababu mwanamume ameamua kukuacha, ametaka kwenda kwa mwanamke mwingine. Nataka niseme hivi, jipende, jiweke kipaumbele, na siku ile ambayo utakuwa umejipenda zaidi, trust me you, utakuwa kwa mtu mwingine tofauti, kwa sababu hata yule mwanamume atakuwa anakuogopa. Anakuogopa kwamba anajishuku yeye mwenyewe kwamba kwani huyu mwanamke nilifanya nini mpaka amekuwa ngangari hivyo, amekuwa chuma. Sasa basi, mambo ni mengi, masaa ni machache. Kama ninavyosema, nilikuwa nataka niongelee kuhusu mipango ya kando. Wewe mama, kama uko kwenye ndoa na umezaa na umeona pengine mume wako hakustahamili, yani amekuwa yuko juu juu, kichwa kule kichwa hapa, nikambe hana mwelekeo, alafu ghafla bin vu unaona mpango wa kando umekupigia simu, ama ya mipango ya kando ama mpango wa kando umekupigia simu kukujulisha kwamba yeye ako na mtoto na mume wako, ako na amezaa na mume wako, ama pengine amepangishiwa nyumba nzuri mahali na mume wako, na wewe mahali ulipo hauko sawa. Wacha nikwambie, si kumaanisha kwamba amekuwa pale ako na furaha, kuna promise. Na ukiona mwanamke fulani wa nje amekutafuta wewe kama mwanamke, amekutafuta wewe kama mwanamke na anataka akujulishe, yani hiyo ni hali ya kwamba yuataka akujulishe kwamba mna share, mnatembea na mwanaume mmoja. Uona, huyo mwanamke ni kivunja riziki. Huyo mwanamke ameamua yeye ni nyinyi wawili mkose. Ni either wewe uamue utoke ama mkose nyote wawili. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mwanamke mwenye hekima hatafutangi mwanamke mwingine kwa sababu ati amezalishwa, amezaa, ama amepangishiwa, ama amewekwa mahali pazuri, ama amepelekwa vacation. Hiyo ni uchungu anakupatia wewe, uchungu muweze kuwa katika uchungu watu wawili. Sasa basi, ukiona mtu kama huyu amekuja amekupigia, unashuku kabisa mume wangu anatembeanga nje, mume wangu amechange, ama mpenzi wangu amegeuka, alafu yule mwenzako kule amekutafuta. Si kwa sababu anakutafuta ati kwa sababu anakutafuta, ni kwamba anakujulisha, na kukujulisha kwake ni kwamba anataka kujua unaendelea vipi wewe na mume wako. Kwa sababu huyu mwanamke alipromisiwa, alipewa ahadi ya kwamba ataolewa, lakini hajaolewa. Huyu mwanamke aliahidiwa atapelekwa mahali fulani, lakini hajapelekwa pale mahali. Huyu mwanamke aliahidiwa atanunuliwa jambo kitu fulani kikubwa ambacho pengine kinafanana na chako, lakini bado hajakipata. Sasa huyu mwanaume mpenzi wenu amelemewa, anaona atatengeza kwake ama atatengeza huku. Ona. So anajaribu kumwepuka yule mpango wa kando, na akishamwepuka yule mpango wa kando anakuja kwako nyumbani, anakuja kutulia. Ndo hapo mnakuta anakuambia tuongee haya maneno yaishi. Ni amechoka. Wanaume pia nao wanachokanga na stress za wanawake.
Especially ikiwa yeye anatoka kwako kwa sababu ya kelele, alafu anaenda kwa mpango wa kando kule, anaenda kutafuta amani. Akifika kule kama amani haipati, anakuja tena, anakuja kukupigia magoti, ushuke chini, muongee, mrudi kwa amani, mkuwe na peacefully, muendelee na maisha yenu vizuri. Ndio sasa unaona yule mpango wa kando mwingine anakutafuta kukuuliza, kwani yani anakuthreaten, anakuonyesha mambo ambayo ni madharau kwamba mme wako tunatembea na mme wako sisi wawili, ama tumezalishwa na mme wako sisi wawili, ama amenifanyia jambo fulani, ili uweze kumweleza mambo mengi zaidi. Jifunze kukaa kimya. Najua sisi wanawake wengine siwezi kujikataa, wengine sisi ni watu wa midomo, ama pengine wao ni watu wa midomo, wanataka wajue zaidi, lakini jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza, kumpima yule mwanamke mwingine akili iko wapi, kwa sababu of course tayari ushajua hii familia iko hivi, hii familia mimi ndo nimeinua na haiwezi kusonga mbele bila mimi, na hata kama inaweza kusonga mbele bila wewe, then ni wewe mwenyewe umejipanga kimaisha. Ndio nikasema mwanamke na pesa yako ni muhimu. Akaunti yako iwe ina count, akaunti yako iwe iko na shilingi za kiasi ya kwamba yule mwanamke mwanamume hata kudharau, na akiwa anakudharau pengine atakudharau tu kwa vile akili zake ni za kuoza ama zimeharibika, lakini kama uko na kipato chako cha kwamba unaweza kwenda kujifanyia maisha yako kule mbele, hutawahi kujinyonga kwa sababu umeachwa na watoto mahali pamoja. Ama utalea vipi watoto ikiwa pengine huna support yule mwanaume? Unaona? So ukiona mwanamke wa kando anakupigia simu, anakutafuta, anakuulizia, wewe jua kule kimeumana. Jua kule mapenzi yameisha, yamepungua. Kwa sababu gani? Yule mwanamke alianza kelele, alianza vurugu, alianza kudemand mambo mengi. Na ikiwa ana demand, huu mwanamume sasa anajaribu kupima mfuko wake, anaona hautoshi kuwili. Anaona badala nitengeze na huku na huyu mwanamke ni malaya, ni wa kutembea na kila mtu, kwa nini nisirudi tena kwa bibi yangu niende nikamwombe msamaha tuweze kuregeleana? Kwa sababu sisi wanawake nasi tumeumbwa na roho ya wepesi wa kusamehea. Mwanamke bwanako akikuja akikuomba msamaha na anajua pengine uko na bibi au uko na watoto na yeye, utamsamea of course, na mnaendelea na maisha, and that is good. Hivyo mimi ndo anasema kutengeza familia ni kwamba unajifundisha kuomba msamaha, kuongeza kutengeza familia yako, hiyo ndio nyumba yako ya kesho. Lakini wakati utakapokuwa pengine mtu amekupigia simu akikwambia kwamba mpenzi wako ama kuna mtu mwingine mahali fulani amemjengea mtu mwingine, usiwe muharaka wa kufanya nini, wa kupigana vita. Mimi huwa nasemanga usiwe muharaka wa kupigana vita na mwanamke mwingine. Kisa na maana ni mwanamume wako, kwa sababu mwanamume wako ndio ni mjinga. Mwanamume wako hakukuthamini vile ambavyo inatakikana kukupatia heshima ya kwamba wewe ni bibi yake, umemzalia watoto, alafu aenda akakutembee na mwanamke mwingine kule nje na aanze kueleza yule mtu mwingine tabia zako, ama pengine venye wewe si mtamu ama wewe si mzuri, yani aanze kukudiscuss maisha yako. Huyo mwanamume mimi anamuitanga mwanamume ni mjinga, mwanamume ni fala, hana akili. Mwanaume na hekima zake anafichanga siri za familia yake. Mwanamke mwenye hekima anafichanga siri za bwanake. Mwanaume mwenye hekima, mwanamke mwenye hekima wanafichanga siri za familia. Chenye kiko huku kwa mlango ndani ya nyumba ni chetu. Tukitoka nje tunatoka na mambo ya familia na mambo ya nje, not ya familia. So usiwahi kupigana na mwanamke mwingine kwa sababu mwanamume wako anatembea nje. Hauwezi kulilia mwanamume wako kiapo. Ni kama vile huwezi kulilia kakako ama babako kiapo kusema ati hawezi. Huyo mtu anaweza, mwanaume yote anaweza kufanya. Na wametufunza pia wanawake sisi wengine nao pia wanaweza kufanya jambo kama lile. Chenye ambacho mwanaume anafanya mwanamke pia anaona kama ni rahisi kufanya. Kwa sababu gani? Wanawake wamekuwa na maroho magumu siku hizi. Karibuni tena katika chaneli yangu. Usipigane na mwanamke mwingine kwa sababu ya mwanamume wako, kwa sababu mwanamume wako mwenyewe ndo hana akili, akatoka akaenda kutembea nje akakuacha wewe kwa sababu pengine ya mambo mawili matatu ambayo mimi siwezi kuyaelewa, lakini katika familia yenu nyinyi wenyewe mnaelewana. Cha muhimu cha kwamba moral of the story ni kwamba usiwahi kupigana na mwanamke mwingine kwa sababu ya mume wako. Ukiona umeshindwa na ndoa, toka. Usijinyonge, usijitie kitanzi, usiue watoto. Ukiona umeshindwa kabisa na maisha, chukua watoto, peana, njoo ujinyonge wewe basi. Lakini achana na maisha ya watoto.
Na huyo mke mwenza wa kule nje naye mpango wa kando, kwa sababu kilichokuramba ndicho kitakachomramba. Hata yule pia hayuko safe. Tumeelewana wanawake? Tujifunze kujipenda sisi wenyewe kwa wenyewe. Karibuni tena katika chaneli yangu.